Mtazamaji wa AlfatahTv Online. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohammed Shein amesema serikali imeandaa mikakati maalum ya ujenzi wa daraja kutoka Unguja Ukuu hadi Uzi, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Mheshimiwa ameyasema hayo akiwa kwenye mwendelezo wa ziara ya kuwakagua wazee pamoja na uzinduzi wa tawi la CCM lililopo Uzi, shehia ya Ng'ambwa. Amesema lengo la ujenzi wa daraja ni kuondoa usumbufu na kurahisisha usafiri kwa wananchi kama anavyoeleza.
Nataka nikwambie ni serikali imeshafanya kazi yake tayari, tumemkabidhi mjenzi mwelekezi, yani consultant, mtaalam aichore hiyo njia, hiyo barabara na daraja.
Naye mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayubu Mohamed amesema amefurahishwa na ujio wa rais ndani ya mkoa wa Kusini na kuwataka wananchi kutunza miundombinu inayofanywa na serikali ili kupunguza hasara zisizo za lazima.
Iwe ni mashule, vituo vya afya, miundombinu ya umeme, miundombinu ya maji safi na salama. Hilo ni jukumu la kawaida la mwananchi au raia yoyote kuhakikisha kwamba miundombinu inayojengwa ni kwa ajili ya wananchi na kwa ajili ya taifa. Waitunze, wailinde kwa ajili yao na watu wajao. Kwa hiyo hilo ni wajibu wao.
Sheha wa shehia ya Uzi Ng'ambwa Amur Ali Musa amefurahishwa na tamko la Mheshimiwa Rais kuhusu ujenzi wa daraja hilo kama anavyoeleza.
Matarajio yetu ni kwamba baada ya kukamilika daraja tutazidi kuwa na maendeleo, kwa sababu kwa sasa hivi lile daraja inakuwa ni kikwazo baadhi ya wakati, kama kina mama wakati wa kujifungua anaweza kuumwa usiku, wakati ule maji yamejaa. Kwa hivyo inakuwa hapana njia ya kuweza kumwokoa, lakini itakapokuwepo ile daraja, basi akipata matatizo mwananchi itakuwa ni urahisi kuweza kufikisha sehemu nyingine katika kupata huduma za ziada.
Nao baadhi ya wananchi wametoa maoni yao mbalimbali kuhusiana na ujio wa rais katika wilaya yao.
Kwa hivyo mimi nashukuru sana sana sana.
Hao wote wanajua kwamba rais wetu alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kampa kipaji cha kufahamu na kutenda mambo.
Mimi niseme tu mfano huu uliofanyika Uzi Ng'ambwa uwe ni mfano utakaotokea katika nchi sehemu nyingine zote zile ambazo zipo katika Zanzibar yetu.
Huu ni mwendelezo wa ziara ya Mheshimiwa Rais katika kuwakagua wazee, ambapo ziara hii ilianzia kisiwani Pemba na leo amefika Uzi, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Nikiripoti ni mimi Salma Khamis wa AlfatahTV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu AlfatahTV Online. AlfatahTV Online, dira ya umma.